Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabihi lumihi wa ala alihi wa ashabihi ila yaumidin, amma ba'd. Amma baada, ndugu zangu katika Nadua Online TV, karibuni sana katika mwendelezo wa masomo yetu. Lengo ni mimi na wewe tuweze kujisaidia, lakini hii ni sadaka ambayo kwa wale ambao watakaipata wahakikishe wanawaenda kuwapa na wenzao, kwa sababu elimu inakuwa kwa kurithiwa. Umejua leo, bismillah, fundishe mwenzio. Umejua faida ya mti fulani, labda mkomamanga ama mbaazi, mwelekeze mwenzio. Huwezi kujua, aidha katika familia yako kuna mtu akanufaika kupitia hiyo elimu uliokuwa nayo, aidha wewe mwenyewe ukaja kunufaika kwa hiyo elimu ulienda kuitoa. Wapo leo watu wanaishi kwa kuangaliwa na wanafunzi wao. Wapo leo watu wanaishi kwa kusaidiwa na ndugu ya watu ambao waliowatibu, waliowafundisha. Kwa hiyo mimi na wewe tuzidi kuwasaidia ndugu zetu. Leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutakwenda kufundishana njia ambayo waweza kujifungua vifungo vizito sana sana endapo umefungwa aidha na jini ama na binadamu. Ikiwa wewe umefungwa vifungo, umejitahidi njia mbalimbali uweze kujifungua, pamekuwa kuna uzito, basi nakushauri fanya hii njia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, utakuwa umeweza kujifungua. Maandalizi yako, kuwa na ubani mzuri. Mimi napenda kama tulivyorithishwa kutumia ubani jawi pamoja na ubani dhukura. Si kama ubani nyingine ni mbaya, hapana. Kuna wakati unahitajika utumie ubani maka kama maka, na nimefundisha, na kuna wakati unatakiwa utumie labda ubani fulani. Kwa hiyo hapa inapendeza zaidi utumie ubani jawi au wengine itauvumba pamoja na ubani dhukura. Baada ya kupata hizi ubani zako mbili, andaa nazi 21. Tafuta nazi nzuri 21. Baada ya hapo, kaa chini. Inapendeza zaidi uanze kuswali suna rakaa mbili za haja. Baada ya kumaliza kisomo chako au baada ya kumaliza swala yako, umeswali pale, uswali sunnatul haja lillahi ta'ala rakatan, Allahu akbar. Umeanza soma sura al-Fatiha aya ya kwanza, aya piga ikhlas tatu. Sura al-Fatiha tena aya raka ya pili, piga ikhlas zako tatu. Ina maana inapendeza kila raka moja basi piga ikhlas zako tatu. Ama la, unaweza ukachagua ima alam nashra, ama kuna wengine wanasema kusoma kul ya ayyuhal kafirun. Hizi ni mapokezi mengi sana zimepotezwa na mashehe na wanawachuoni mbalimbali. Kwa hiyo baada ya hapo, ndugu yangu, anza kufanya istighfar. Allah, istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 100 utafanya hizo istighfar, kisha utasema la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah mara 100. Baada ya hapo mswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Ukiweza soma na ya Latif ya Latif 129. Anza dua yako. Dua yako mimi nakushauri uanze hivi, sema ile inna fatahna laka fatan mubina, isome 70, kisha soma Surat al-Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim mpaka mwisho, zisome mara 7. Ukishamaliza hapo sasa, weka nia, unasema ya Rabbi, nakuomba unifungue vikosi, unifungue vifungo, labda mimi sipati kazi, mimi sipati cheo, mimi biashara zangu zinakuwa ngumu, kila nafanya nao mukabala mbalimbali mambo yanazidi kuwa magumu. Kwa hiyo naomba ya Rabbi unifungue kama na mikosi na minuksi, nimelithishwa mabaya au nimetupiwa mabaya au nimefanywa yoyote yale mabaya, kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ndipo utaanza kusoma kisimo chetu cha surati Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Unaanza pale Yasin wal Qur'anil Hakim mpaka ukifika ile imami mubini. Ukifika kwenye mubini tu so sawa, Ina nahnu fil mauta wa naktumu ma qaddamu wa atharu wa kulla shay'in ahsaynahu fi imami mubini. Kwa mfano umefika hapo, unachukua nazi yako moja unaishika hivi, Bismillahirrahmanirrahim, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak rafa'na laka dhikrak.
Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Unaisoma Alam Nashrah 7. So sawa eh? Kisha unanuiza, unasema ya Rabbi, naomba unifungue kila kifungo, uniondoshee kila ubaya, uvunje kila shari na ufungue kila kheri kwa baraka zako. Kisha ile nazi utaivunja pale, kama utaweka jiwe, utaweka panga, utaweka nini, kisha ile nazi utaipuliza kidogo, utaivunja. Kama unamfanyia mtu na ya Rabbi umfungue fulani bini fulani, awe mfungwa, ameflogezwa, amefanya hivi, basi vunja kwa utukufu wako. Wewe fanya hii kazi. Hii kazi wazee wengi, mashehe wengi wameturithisha na kuturithisha. Hakuna kifungo mtu ambacho kilishindikana. Alikuwa apate kazi mtu atapata, hadi kwa apate kizazi mtu kitafunguka, hadi rogo yake asionekane, asieleweke. Basi hii ni kifunguo moja ya ajabu sana. Baada kila hiyo mubini ya kwanza utaenda mubini ya pili, utafanya hivyo hivyo mpaka mubini zote zile saba, utakuwa umevunja nazi saba. Utarudi tena Yasin hivyo hivyo, ukifika mubini unapiga ramna shara zako saba, waweka nia yako, wavunja wavunja mpaka mubini zote saba. Baada ya hapo utarudi tena kwa kusoma Yasini ya tatu, ndipo utakwenda kumalizia nazi zako zote 21. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ndugu zangu katika Nadua Online TV, na mimi wenu ni Mwalimu Ibuka, na hii mimi ni Mwalimu Ibuka na hii ni Nadua Online TV. Ni TV ambayo nimepanga kuelekeza watu mambo mbalimbali, lakini sikuwaacha tu hivi hivi. Sawa eh? Yule mwenye kuhitaji swali ataniuliza, mwenye kuwa na maoni mbalimbali karibu sana, mwenye kuwa unahitaji ushauri karibu sana, lakini labda una mitihani mbalimbali za kazini ama kwenye biashara ama kwenye nyumba au unataka hiki na kile, lakini mambo yamezidi kuwa magumu, tunaweza tukawasiliana kwa namba ambazo hizi unazoziona, tukaweza kusaidiana kwa mapenzi yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Baada ya kumaliza kisomo chetu, nenda angalia nazi ambazo zimejifunika funika, zichukue zote kazitupe jarani kwa kuzitupa, sema hapa ndipo watu wanatupa uchafu wao, na mimi nakuja kutupa hapa maradhi, nimetupa shida, nimetupa zina, natupa dhiki, natupa ubaya, manuksi, vifungo vyote navitupa hapa. Na zile nazi ambazo zilizojifunua zichukue zote zijaze kwenye ndoo. So sawa eh? Ndoo kubwa labda inaweza kuingia lita 20, lita 10. Jaza maji, yale maji yote yaoge kwa nia yako, usema ya Rabbi, naomba uniondoshe mikosi, uniondoshe mabaraa, nisafishe nyota, mambo mengine kadha kadha. Hii ni mujarabu sana. Ukipeza unaweza ukaweka mle kidogo dawa, unaweza ukaweka karafuu maiti, habari nuksi, ukatia na marashi yale maji ya marashi, unatiwa na dawa zako unazijua wewe mwenyewe zingine za kutoa nuksi za mikosi, za kusafisha nyota. Hii inafungua kwa haraka sana na inakusafisha hapo hapo pasina shaka yoyote. Lakini usikose na vitabu vyangu kokote pale ulipo duniani kwa ajili ya kujiongezea wewe mwenyewe elimu. Sasa wewe kitabu, kuna Majiko la Uganga, kuna Fungua Harbadili, kuna Miujiza Mikubwa katika Surati Yasini, kuna vitabu kadha na kadha. Lakini niwaambieni kwa wale ambao wenye kuhitaji elimu hizi, nunua hivi vitabu. Nawaambiaga kuna hofa hii, unatoa 100,000 unapata vitabu 8. Unatoa 20,000 unapata kitabu kimoja, ambayo haya masomo niliyofundisha hili moja, lakini kule kuna zaidi ya 100. Kwa hiyo mtu mwenye kuchukua vitabu vitatu, vinne, vitano, tayari huyo mtu yuko mbali. Na sikuongopee mtu ndugu yangu, we elimu iko ndani ya vitabu. Kuna mambo mengine tunashindwa kuyazungumza hapa mbele ya runinga, lakini kupitia kule kwenye vitabu unaweza kujikuta umepata mambo mengi, lakini ndio hurithi kuachia ndugu zako, watoto wako, hata rafiki zako. Lakini niwaambieni kwa wale ambao wanahitaji kuona na mimi, inshallah karibuni sana, niwatakieni masomo mema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.